Ukakui simu zetu hapa wanaotumia Spotify naamini wanaweza wasifike 10. To see you guys sasa physically na itatusaidia kujenga utamaduni wa kutumia. And you know, we are the leading market in East Africa. So I think you guys, I think, sorry, naomba nimalizie.
Perfect.
We can be discussing about the aggregators, Ziiki is doing a good work, na wengine wengi. Lakini I think we need huo ushirikiano wa sisi kwa sisi sasa kwenye juhudi za nyinyi. So you take our market serious and I think tutakuwa na mafanikio mengi sasa.
So the question is like, are you guys looking forward to have an office in here?
Okay, so again, thank you for that, and absolutely take that on board. And what a lot of people don't understand is that for something like Spotify to go live in a country like even just in Nigeria, the amount of loopholes that you have to jump through. Monica is appointed specifically to look after this region. Yes, she doesn't necessarily live here today, but if we 6 different languages that our app exists in, and we're doing more to make that happen. What we want to start seeing is, like with partners like Ziiki, we want to start at the beginning. We want to start seeing more and more creators actually claiming their profiles wherever they're based in the world, and us working with partners like Ziiki will help us to begin the journey into properly making this a mainstay for the region and for the world in the future. I hope that answers that.
Niwashukuru sana na nishukuru sana serikali. Hamna mic huko.
Hello? Alright, so kuna swali unamaanisha, right?
Yeah.
Kipekee sana kwa heshima na kwa kuheshimu pia muda. Ilikuwa ni muda wa testimonial sasa hivi, yani muda wa ushuhuda, muda wa kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo tunaweza kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, lakini pia nitaomba kipekee nitoe nafasi walau kwa dakika moja, pengine kupata kama ni mchango au ni swali kwa Mheshimiwa Taletale. Naomba tuwe very brief, tuwe tunaenda kifupi sana ili session yetu iweze kwenda vizuri. Naomba ile mic iende pale tafadhali.
Mzee Yusufu asiulize tena.
Sawa, Mzee Yusufu, majibu yake nadhani yameeleweka. Lakini kama nilivyosema, session ziko tatu. Hii ndo session morning. Okay, kuna swali pale. Tafadhali jitambulishe ni nani, kutokea wapi na swali lako kwa kifupi sana, karibu.
Asante. Naitwa Bahati Regnard. Kimsingi si swali, ila nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Taletale kwa sababu amekitumia Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Ningekuwa napendekeza kwa sababu.
Karibu Soggy Doggy.
Kwa kifupi sana, tuende very brief, then tuendelee na testimonial, alafu tukapate chakula, then tutarudi na program nyingine ya mchana.
Asante.
Niwashukuru sana na nishukuru sana serikali. Hamna mic huko.
Hello? Alright, so kuna swali unamaanisha, right?
Yeah.
Kipekee sana kwa heshima na kwa kuheshimu pia muda. Ilikuwa ni muda wa testimonial sasa hivi, yani muda wa ushuhuda, muda wa kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo tunaweza kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, lakini pia nitaomba kipekee nitoe nafasi walau kwa dakika moja, pengine kupata kama ni mchango au ni swali kwa Mheshimiwa Taletale. Naomba tuwe very brief, tuwe tunaenda kifupi sana ili session yetu iweze kwenda vizuri. Naomba ile mic iende pale tafadhali.
Mzee Yusufu asiulize tena.
Sawa, Mzee Yusufu, majibu yake nadhani yameeleweka. Lakini kama nilivyosema, session ziko tatu. Hii ndo session morning. Okay, kuna swali pale. Tafadhali jitambulishe ni nani, kutokea wapi na swali lako kwa kifupi sana, karibu.
Asante. Naitwa Bahati Regnard. Kimsingi si swali, ila nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Taletale kwa sababu amekitumia Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Ningekuwa napendekeza kwa sababu.
Karibu Soggy Doggy.
Kwa kifupi sana, tuende very brief, then tuendelee na testimonial, alafu tukapate chakula, then tutarudi na program nyingine ya mchana.
Asante.
Niwashukuru sana na nishukuru sana serikali. Hamna mic huko.
Hello? Alright, so kuna swali unamaanisha, right?
Yeah.
Kipekee sana kwa heshima na kwa kuheshimu pia muda.
Ilikuwa ni muda wa testimonial sasa hivi, yani muda wa ushuhuda, muda wa kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo tunaweza kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, lakini pia nitaomba kipekee nitoe nafasi walau kwa dakika moja, pengine kupata kama ni mchango au ni swali kwa Mheshimiwa Taletale. Naomba tuwe very brief, tuwe tunaenda kifupi sana ili session yetu iweze kwenda vizuri. Naomba ile mic iende pale tafadhali.
Mzee Yusufu asiulize tena.
Sawa, Mzee Yusufu, majibu yake nadhani yameeleweka, lakini kama nilivyosema session ziko tatu. Hii ndo session morning. Okay, kuna swali pale. Tafadhali jitambulishe ni nani, kutokea wapi na swali lako kwa kifupi sana, karibu.
Asante. Naitwa Bahati Regnard. Kimsingi si swali, ila nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Taletale kwa sababu amekitumia Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Ningekuwa napendekeza kwa sababu.
Karibu Sabina.
Kwa kifupi sana, tuende very brief, then tuendelee na testimonial, alafu tukapate chakula, then tutarudi na program nyingine ya mchana.
Asante. Niwashukuru sana na nishukuru sana serikali kwa hamna mic huko.
Hello? Alright, so kuna swali unamaanisha, right?
Yeah.
Kipekee sana kwa heshima na kwa kuheshimu pia muda, ilikuwa ni muda wa testimonial sasa hivi, yani muda wa ushuhuda, muda wa kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo tunaweza kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, lakini pia nitaomba kipekee nitoe nafasi walau kwa dakika moja, pengine kupata kama ni mchango au ni swali kwa Mheshimiwa Taletale. Naomba tuwe very brief, tuwe tunaenda kifupi sana ili session yetu iweze kwenda vizuri. Naomba ile mic iende pale tafadhali.
Mzee Yusufu asiulize tena.
Sawa, Mzee Yusufu, majibu yake nadhani yameeleweka, lakini kama nilivyosema session ziko tatu. Hii ndo session morning. Okay, kuna swali pale. Tafadhali jitambulishe ni nani, kutokea wapi na swali lako kwa kifupi sana, karibu.
Asante. Naitwa Bahati Regnard. Kimsingi si swali, ila nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Taletale kwa sababu amekitumia Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Ningekuwa napendekeza kwa sababu.
Karibu Sabina.
Kwa kifupi sana, tuende very brief, then tuendelee na testimonial, alafu tukapate chakula, then tutarudi na program nyingine ya mchana.
Hamna mic huko.
Hello? Alright, so kuna swali unamaanisha, right?
Yeah.
Kipekee sana kwa heshima na kwa kuheshimu pia muda, ilikuwa ni muda wa testimonial sasa hivi, yani muda wa ushuhuda, muda wa kuweza kuzungumzia namna gani ambavyo tunaweza kupeleka muziki wetu kimataifa kupitia mtandao, lakini pia nitaomba kipekee nitoe nafasi walau kwa dakika moja, pengine kupata kama ni mchango au ni swali kwa Mheshimiwa Taletale. Naomba tuwe very brief, tuwe tunaenda kifupi sana ili session yetu iweze kwenda vizuri. Naomba ile mic iende pale tafadhali.
Mzee Yusufu asiulize tena.
Sawa, Mzee Yusufu, majibu yake nadhani yameeleweka, lakini kama nilivyosema session ziko tatu. Hii ndo session morning. Okay, kuna swali pale. Tafadhali jitambulishe ni nani, kutokea wapi na swali lako kwa kifupi sana, karibu.
Asante. Naitwa Bahati Regnard. Kimsingi si swali, ila nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Taletale kwa sababu amekitumia Kiswahili kwa ufasaha zaidi. Ningekuwa napendekeza kwa sababu.